Naomba niulize swali la mwisho kwa upande wangu mimi, kwa sababu napo itakuwa imenisaidia sana.
Naam. Naam. Bismillah.
Kuna watu wanatamani sana kusikiliza nyimbo zako kupitia kipindi ambacho mimi nakipiga, na sasa hivi uko katika ulimwengu wa kidini zaidi.
Ndio. Naam, naam.
Vipi, ni ruksa kupiga nyimbo zako kwa sababu tu utaweza kuturuhusu, au ni si ruksa kupiga zile nyimbo kwa sababu wengi wanaziomba, lakini vile vile wanamkumbuka Mzee Yusuf yule wa zamani pia, na wanataka kusikia japo at least hata nyimbo mbili tatu. Je, ni ruksa? Na kingine ambacho ningependa kuuliza cha mwisho kabisa, labda kitakuwa ni kuhusiana na swala sasa hivi kuna haya mabendi mbalimbali ambayo umetuachia huku duniani kiduniani zaidi.
Ndio, ndio.
Sasa kuna bendi kama ilivyokuwa Jahazi imegawanyika sasa hivi, au sio?
Ndio.
Vipi kuhusiana na wale wasanii, wanaweza tena kuimba muziki wako katika bendi nyingine ambazo wapo kwa ruksa yako wewe binafsi? Hilo nalo ni swali ambalo ningependa kuliuliza kwa siku ya leo.
Nashukuru sana kwa swali ambalo ni linataka utulivu kulijibu. Nilikuwa nasema mfano mimi nimefanya jambo ambalo kwanza tuseme kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Amesema utapofanya jambo lolote baya litakuwa sunna mbaya na likawa linafuatwa lile jambo, wewe umekufa lile jambo linafuatwa, wewe kule kule kaburini utakuwa unapata zile neema mbaya katika kaburi lako. Kwa maana kwamba umewahi kufa hujaliondosha lile jambo au hujatubu kwa lile jambo. Umekufa lile jambo bado utakuwa nalo huko, ama wale walobakia wale wawe mtoto wako mwema, pengine bahati nzuri akaona bwana hii baba inamsumbua, hii basi inamtesa kule, basi akusaidie kuiondosha. Lakini mfano mimi nimeacha mziki. Mimi nimeacha mziki kwamba nimeuangalia mziki tatizo lake na nini na kuna matatizo gani. Manake neno langu moja kubwa na hulisema kila pahali, hakuna takwa ndani ya mziki. Takwa manake ucha Mungu, kwa maana kuwa Muislamu moja kwa moja katika mziki. Mambo yanafanyika pale si mazuri. Ukija wewe unaotengeneza ule mziki, ujanja unaotumia na hivi, alafu ukafika kule ukapokewa, watu wanautumia vingine ule mziki. Si umeona vitu vingi, mapicha, mavideo yametumika mabaya mabaya. Nyimbo yangu mimi wametumia alamba alamba kufanyia vitu vya kipuuzi vingi sana vimetokea. Tuache. Sasa mimi nimeacha mziki na nimeomba watu, kwa sababu dhambi mimi nishasema Allah, nimemwambia Allah mimi nisamehe, nimekosea, nimestop hili jambo. Sasa ikiwa kuna mtu anataka, manake zamani nilikuwa kama atakunywa pombe mtu anasikiliza ule mziki, mimi nina share. Yule anakunywa pombe anasikiliza ule mziki na mimi nina share yangu, hata kama yuko kwake. Kama mtu kachukua mke wa mtu kwa mziki wangu ule pale pale kwenye shughuli, mimi nina share naye yule mtu. Mambo kama hivyo, vitu vingi vitakuwa. Kwa hiyo mimi nitakuwa na share. Sasa endapo mimi nimeacha mziki, sasa atakayeutumia mimi nimeshaacha, yeye atakuwa na dhambi. Lakini mimi nikimwambia mimi tumia, mimi nitakuwa na dhima tena kwamba nimekubali kitumike kitu kibaya ambacho mimi nimekiona kibaya, bora tu nirudi kuja kuimba huku. Tuimbe wote kama kawaida, tusubirie tena mauti basi.
Basi mimi siupigi na mimi.
Lakini nikisema eti nipige nyimbo tena, si nyimbo tu, inaweza ikawa nitengeneza tu nikampa mtu, vile vile ni si jambo zuri.
Dida piga.
Pengine inapigwa sasa, watu wanacheza wanawake pale, wanacheza vibaya.
Alamba, alamba,
Mimi baridi baridi, inna lillahi wa inna ilaihi
baridi ya
Sasa
rajiun.
so.
Mzee Yusuf, hapo hapo ina maana kwamba tayari wewe inaonekana kwamba hujakubaliana na mziki wako upigwe, ila mimi nikiupiga ina maana dhambi mzigo wa
Naam, yani
Sio
kwangu.
aza kwako.
wewe atakaye kuomba.
Akiomba mfano, ngoja dhambi.
We mkisi we vipi?
Dhambi iko hivi. Dhambi kuna mfanyaji wa dhambi, nafanya dhambi mimi, lakini kuna dhambi ya kutumwa.
Ndio.
Nenda kamuue mtu fulani, wewe utakwenda kula dhambi ya kwamba umeua, na yule atakula dhambi ya kukutuma wewe kuua. Kwa hiyo mtakula sawa ile dhambi. Na kuna mambo mengi hapa unataka kidogo utaalamu kidogo kuichambua.
Elimu kidogo.
Lakini kwamba hii mimi nikisema leo Dida hamna tatizo, piga tu, maana yake washabiki watanisikia. Mimi natakiwa nitafute nasaha nyingine ya wao kunisikiliza, sio nataka kunisikiza. Natengeneza albamu hivyo hivyo kinyonge, natengeneza albamu itakuwa na maneno ya nasaha.
Watasikiliza. Sauti yangu haijabadilika. Maana kuna watu wamesema ninaumwa koo, sijui nina maradhi ya koo, sijui nini, sijui ninayo. Mimi kwa sauti yangu nitatoa kasida nyingine ambazo zitakuja, watazisikia, watapata ladha ambayo haitakuwa kule na ujanja ujanja wa baridi baridi wala lamba lamba, lakini kutakuwa na vitu vitakuwa vizuri zaidi kuliko vile ambavyo vitamfanya mtu Muislamu ama alokuwa si Muislamu kusikiza, kutambua tu kama kuna Mungu na kuna ukubwa wake.
Wala moto moto alamba. Kwa hiyo sasa ni sawa. Kwa hiyo mimi nikipiga ina maana mimi ni lwangu.
Piga hizo tamu hizo zangu mimi. Wewe pachika tu kasida, mashallah, weka basi utasikiza. Kwa nini uweke hiyo ya shetani, hiyo ya shetani?
Kwa kifupi sasa mimi nilivyomuelewa Mzee Yusuf, unaweza ukapiga wimbo wake sawa, lakini wewe shauri yako mwenyewe,
Lakini shauri zako we mwenyewe ndio uliopiga.
We na Allah, mimi sijakuruhusu.
lakini yeye wewe utakuja kupapatana siku ya mwisho Dida, lakini wewe una nani ngapi? Unaweza ukanani tu.
Una dhambi ngapi?
Una dhambi ngapi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ukitaka rudi huku sasa Dida, rudi huku sasa ukitaka.
Mzee Yusufu, watu bado wanaendelea kuogopa sana kuhusiana na hili swala.
Nini la kuua?
Anasema wanakuuliza kwamba na wale waliokuwa na nyimbo zako kwenye simu zao, je, inakuwaje?
Wafute, wafute. Manake kama una nyimbo yangu kwenye simu yako, una nyimbo yangu kwenye sijui kaprasha lako, tafuta kwa ajili ya Allah, itafute, sema mimi namuokoa huyu mtu na mimi nisame dhambi zangu.
Hafidhi Mtalula wa Kikwete. Du.
Manake ukisema kwa ikhlasi, ukasema kwamba mimi natoa kafara, hii nyimbo ya huyu bwana ninaisikiliza sasa, na mimi nisame tena, sio yangu mimi. Usisikilize zote, ya Diamond, ya Alikiba, ya nani, zote ondosha tu.
Toba.
Unataka ikhlasi. Lakini ukisema naacha ya mzee Yusuf unasikiliza mingine, ndio uko pale pale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akusamehe.
Dhambi hizi.
Lakini kama yangu mimi, kama yangu mimi, kama yangu mimi, hiyo ndosha tu.
Mimi naona.
Yaani usiulize kwamba labda nitafutia nani. Kama unataka kuingia kwenye dini, acha kusikiza zote. Hakuna mjadala.
Hapa pagumu hapa.
Kwa mimi
Ndio nasema, unajua ukiingia kwenye dini
nikipiga nyimbo ya Mzee Yusuf ina maana lwangu mimi hilo.
ukipiga ya Hadija Yusufu lako pia, ya yoyote ukipiga, yani
Sasa sinabidi basi tusiwe watangazaji.
piga vitu vipo vizuri vizuri tu.
Piga kaswida, tutasikia kaswida moja hapa.
Kwani humu ndani hamna kipindi cha kaswida mnipe?
Weka tu tena Dida, ukivaa shungi wallahi.
Dida, lakini wewe unapiga mambo yetu yale. Bapa.
Ataacha tu.
Bwana, mambo gani ya kuongea hayo?
Kila mtu ana mambo yake. Ushasikia eh? Kila mtu ana mambo.
Mkisi, mambo gani unaongea hayo wewe?
Mbona unakuwa unamtia mwenzio, unamtia unyonge?
Namshangaa.
No, sasa sina mambo.
Hao usimtie unyonge.
Unanitia unyonge. Mzee Yusuf mwenyewe ameamua taratibu taratibu amefika.
Tunatakiwa tulinganiane, sio mtu kila mtu tena.
Jiangalie na wewe.
Hapana.
Huyu naye ana matatizo yake mazito huyu.
Dida, bapa uache sasa Dida.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bwana sasa mzee Yusufu, watu wanakupataje sasa kwenye
Kunipata Mkisi, wewe namba yangu nayo.
Ndio.
Mimi nadhani kama unanitaka, sema naogopa kwa sababu inaweza ikaleta jambo jingine hapa, nikataja namba yangu likawa sasa sija baada nikakutana na vitu ambavyo sivyo.
Ambavyo hapa Mzee Yusuf tu mimi na Mariamu hatuangalii usoni.
Sivyo. Na nini?
Hataki kutuangalia usoni kwa sababu
Sasa kuna mtu mwingine anataka wewe useme, yule ndo angalia watu usoni, ndo namtaka huyo huyo. Unajua shetani hutengeneza, ana decoration, ana many decoration.
Ana mambo mengi. Ndio.
Anaweza kapamba kitu wewe ukaona ndo hiki kitamu, maana ndo kikakuletea mpunga. Wewe niambie mziki na uachaje mimi? Mimi sasa hivi najiunga bando la buku. Mimi nilikuwa nalipa kwa mwezi 80,000.
Ese.
Najiunga kwa buku sasa hivi mimi alichachi siweki mimi. Mi buku tu safi. Ushaona? Inanitosha. Sasa unafikiri kitu gani? Unafanya nini? Lazima ujikaze katika jambo la dini. Sasa kuna watu wao kazi yao, shetani anataka nini? Sasa wewe unajikaza, nakuja huko huko. Hawezi kuniachia. Niombeni dua. Lazima dua ziwepo.
Inshallah.
Kuna watu hapa wamekereka. Kwa nini niwaambie watu ni mtaji fulani nyimbo zake isitoke? Wataandika kesho magazeti. Lakini Allah asisimama nao. Mimi siogopi, nasimama kwenye mstari kwa sababu sirata almustaqim imekaa hivi na ile njia ya motoni ni mashimo mashimo. Kwa hiyo kuna watu wataingia katika ile njia wanasota, wanakokona mpaka atafika peponi. Kwa hiyo mimi nataka nende bila hisabu, nende moja kwa moja, sitaki kuwa mnafiki.
Inshallah.
Hakuna mziki utasema mtamu mzuri mzuri, kama utakuletea mashaka, ushakuwa na mashaka nayo usiende.
Samani kidogo, naomba niulize Mzee Yusuf ili na sisi wengine tupate kubadilika.
Naam. Badilika inshallah.
Ilikwenda muda gani mpaka ukabadilika kutoka katika dunia ukaingia katika dini? Ilichukua muda gani? Maana tusikurupuke hapa saa hizi nikaenda kuufunga ushungi kumbe sikutakiwa kuwa vile.
Naam. Ndio maana nilimwambia huyu ikhlas muhimu.
Ndio.
Ngoja kuna kisa kidogo kitoe. Kuna mtu mmoja alikuwa anaona watu wanacheza bao kwenye mti mmoja wa mwembe.
Ndio.
Siku hiyo akasema, kwa nini hao wanacheza bao? Shekhe, unajua mtu wa imani, akatoka na shoka kwenda kuuvunja.
Sasa shetani akamfuata, akamwambia unaenda wapi wewe? Naenda kukata ule mti. Hata ule hukati. Zikapigwa pale shekhe na shetani. Shekhe alimpiga sana yule shetani. Alimpiga kweli kweli. Sasa shetani alivyoona anazidiwa akamwambia sikiliza, wewe tuangalie mambo ya maisha. Wewe hujala, una mambo yote. Sasa wewe nenda kwa nyumbani, rudi kwanza nyumbani. Wewe leo usiukate mti. Nenda nyumbani, kesho chini ya mto funua utaona pesa. Akarudi. Kufika nyumbani siku ya kwanza akakuta hela akatumia, ya pili akatumia, ya tatu akatumia, ya nne hela zile hazipo, akachukua tena shoka akaenda nalo kuvunja ule mti. Huyu ana hela hamna. Mpaka kwa shetani akamkuta tena katikati ya mti, kabla ya mti. Anambia mbona unaenda kukata? Anambia bwana mimi naenda kukata. Anambia leo huukati. Na ukata, ngumi zikapigwa. Shekhe kapigwa vibaya. Kwa sababu mbona leo umenipiga? Akamwambia leo nimekupiga kwa sababu ile mara ya kwanza ulitoka kwa ikhlasi. Ungeukata, ulilipiga kwa ile ikhlasi yako, ulipata nguvu kwa Mungu moja kwa moja. Umenipiga leo, nimekupiga kwa sababu umekosa pesa ndio umekuja kunipiga. Sasa unaona hata hapo utaangalia maisha yako yako wapi. Nimeacha mimi nimefuata pesa huku kwenye dini, kwa sababu watu wengine wanaambia huyo kaacha nini aje kupiga kasida, kasida mpaka leo sijatoa. Najua hapa nitatoka vizuri hapa.
Nina furaha ambayo ninamwangalia kwa sababu
Ila Dida unamwangalia sana mzee Yusuf.
Hamna tatizo.
siamini hiki ambacho nakiona kwake. Umenielewa? Mtu ambaye alikuwa anakulambisha alamba alamba na vitu vingine. Yaani mzee Yusuf kwa muda miaka mingapi ulikuwa katika muziki?
Hatari. Mingi, Allahu Akbar, mingi sana.
Miaka mingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa hivi anakuambia na anakupa, akikwambia anakutia na neno pale katikati, wewe mwenyewe unaguna.
Umemmisi.
Umenielewa? Sija miss katika mambo ya kidunia.
Hamna tatizo.
Hamna tatizo.
Hamna tatizo.
Nimemisi mzee Yusuf yule ambaye tulikuwa kwenye kidunia wote huku, na umeshaambiwa kuna njia mbili.
Huyu
Moja ina mabonde bonde, mkisi itakuhusu.
Moja imenyoka. Ipi Dida unataka kwenda kati ya hizo mbili?
Naomba tafadhali, tafadhali baba. Mzee Yusuf endelea.
Allahu Nilikuwa nazungumza nini? Wallahi nimesahau.
Kuhusiana na ulikuwa unatolea mfano wa yule mtu ambaye
Yule mtu unaona, kwa hiyo ikhlasi inasaidia sana kufanya kitu mtu.
Ndio. Ndio.
Umeona? Mimi ningelikuwa si kweli nimefanya dini. Unajua hata wake zangu nadhani walikuwa wananichunguza, wananitazama, huyu kweli au vipi?
Au unatania?
Kweli huyu. Kweli huyu. Lakini ikhlasi yangu Mungu kajalia napewa tiketi ya kwenda Maka. Si sehemu ndogo.
Alhamdulillah.
Nilikuwa nasema labda nijikusanye miaka miwili nipange hela yake. Maana wakati mimi nataka kwenda Maka ndio hata nauli ya kuacha hela nyumbani sina. Nafanyaje? Lakini kila kitu kimetengenea, huwezi kuamini.
Mungu anakupa mitihani.
Nasema tena kwamba Allah yupo na anafanya kazi yake kila wakati. Yupo na anafanya kila kitu, na ukimtegemea ukosi. Ile status nimeijenga, nimeiweka kwa ikhlasi, maana nimeona kweli vipo hivi vitu. Maana hata wakiwa wameona huyu mtu wananiona, nadhani wameide kuchunguza, wameona na mimi nimeelewa. Maana sasa hivi ninavyosema sina ya leo tofauti na nilivyokuwa nasema sina ya nyuma nyuma miezi 7 8. Maana haya inshallah basi hamna tatizo. Yaani inakubaliwa, haina mashaka.
Wanaipokea.
Na siku nimeipata bwana, leo ipo lile jambo vipi? Limekwisha, basi hamna tatizo. Afu mkisi umefanya sunna, unajua. Umenyoa sharubu, umeweka ndevu.
Inshallah. Inshallah. Asante sana.
Ahina ya nini tena? Mtoto
Bado wanja
Hii na ya nini tena?
mdogo huyu bwana, mtoto.
tu.
Utaniletea shida sasa nyinyi.
Kwa hiyo jambo lolote lile ukilifanya kwa ikhlasi halina tabu. Ndio maana mimi siogopi, ni uamuzi wangu, na nilisema hivi, kama najua nitakutana na mitihani, maana nilishaambiwa utajaribiwa, usihofu. Nikatia nia kwamba kama majaribu yatakuwa makubwa, mfano pengine nitakuwa sina pesa, sina hivi, pengine naweza nikakwama kila kitu, basi nitaomba hata msikiti kwenda kufagia, lakini ndo nikae na Allah moja kwa moja, maisha yangu yaishie huko huko.
Ndio. Mzee Yusuf kidogo hapa, kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani sio vibaya pia kutuelimisha.
Hey.
Ni sawa sawa kwa mwanamke kuweka wanja kwa mfano kama Dida na Mariam?
Kama umeuweka uwanja, unajua sio mwezi wa Ramadhani tu, hata kabla ya Ramadhani, sawa. Kama hujajitengeneza, kama umejitengeneza kwa sababu watu wanitambue, si sawa, hata mwezi wa kawaida. Lakini tena kuna jambo lazima niwakumbushe Waislamu.
Ndio.
Mwezi wa Ramadhani ndo umekuwa kanzu zile za zamani ndo zinavaliwa. Nikunutie hiyo kanzu yangu maana Ramadhani sasa hivi. Tasbihi yangu ile iko wapi inatafutwa Kwa sababu mashetani wanafungwa, wanakuwa mtu ana ikhlasi, anakuwa na dini inaingia.
Wapi ile?
Sasa pale unatakiwa uwe mcha Mungu. Sasa lakini usiwe mcha Mungu wa kumtesa mkeo au wa kumtesa mumeo.
Hina ikaja ikapakwa mwezi 27. Tena mtu anakuwa hivyo wakati siku hiyo miguu imenyooka lishe tena basi tena mwezi 27 wewe tena huku una piko huku una, yani kwa sababu kwa nini usitie mwanzo wa Ramadhani? Kwani Ramadhani watu hawakutani?
Wanakutana.
Hakuna tatizo. Kwa hiyo usitafute kuvaa nguo chafu kwa sababu utakuwa unapika kutwa, maana yake wewe majivu.
Haya, msikilizaji, subiri bado.
Dida, Dida. Dida leo nakwenda kuvunja jungu wewe.
Nina mzee Yusufu.
Vunja jungu haifai.
Hakuna,
Dida.
Na kwenye kasida imo.
haifai.
Dida anakwenda.
Huyu naye anaitwa nini Edward?
Dida anakwenda leo kwenye kuvunja jungu.
Nani anaitwa? Hajui. Edson.
Msije kuvunja jungu ya Ramadhan, dhambi mkaiandaa ya Ramadhan, tumuogopeni Mungu ya Ramadhan, tusije shindana njaa ya Ramadhan.
Dida. Kia. Ramadhan. Dida. Ya Ramadhan. Dida.
Mna fadhila chungu chungu ya Ramadhan, na
Ya Ramadhan. Dida.
Naomba niulize kitu.
tusalini jamaa ya
Mani ya Ramadhan. Dida.
Nyamaza kidogo.
Dida.
alhamdulillah.
Tulia kidogo. Unajua mzee Yusuf, mimi nashukuru kuja hapa.
Naam.
Nilikuwa na dukuduku langu kubwa sana moyoni mwangu.
Mashallah.
Nashukuru leo umekuja, lakini kwa sababu nitalimaliza dukuduku hili.
Hiyo message au naona kama unasoma message.
Hapana, sio message. No, sisomi message, nasema mimi kutoka rohoni mwangu.
Haya, bismillah, dukuduku hiyo.
Mzee Yusufu, kabla hujaachana na haya masuala yote ya kidunia haya, kulikuwa bado kuna matatizo kati ya wake zako wawili, na sasa hivi umeingia katika dini zaidi.
Naam.
Je, umeweza kuwapatanisha wakawa kitu sawa? Na je, kuhusiana na dada yako ambaye alikuwa na matatizo na wifi yake ambaye ni mke wako, kwa sababu tunataka kumcha Mwenyezi Mungu sasa. Kila kitu kinatakiwa kusameheana na kuweka sawa.
Naam.
Hutaki kurudi kule ambako umetoka. Vipi kuhusiana na swala zima la wake zako kupatana pamoja na wifi kupatana na wifi yake?
Ndo kule narudi tena kwenye kila jambo Mwenyezi Mungu ameshakadiria. Ramadhani inapokuja ziko taratibu kabisa, unaambiwa ukiwa umenunia mtu, ukiwa umenuniana na mwenzio yoyote, kama wifi yako au dada yako au jirani yako, huna Ramadhani utakayoifunga.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo sitaki mimi tena nifanye nini, nishike watu mikono. Naona? Ndio maana nasema huwezi mtu kumbadilisha ukamwambia sasa wewe umetoka katika kitu fulani, kwamba wewe utafanya kitu fulani. Aya inasema wama alaika alla yazaka. Umeona? Hiyo inazungumzia wama alaika alla yazaka, kwa maana kwamba inazungumzia kwamba wewe humo katika kutakatisha watu, kumfanya mtu awe mtu fulani.
Nini? Zaka. Ni nini hiyo?
Huwezi. Mwenyezi Mungu peke yake.
Ndio.
Sasa kama mtu anafikiria mimi Muislamu, sasa hapo ndo natakiwa imani. Sasa kama mtu ana imani, mume wangu yuko kitu fulani na mimi na 1 2 3 4 5 6, sasa mimi mwenyewe nitafanya, nitabadilika. Mimi nataka kufanya kitu fulani, mtu fulani kafanya. Hata mimi muda mrefu nilikuwa Dida hata simu simpigi, na ni mtu tunawasiliana sana, lakini mimi mwenyewe nikampigia simu, ndio maana akashtuka, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Nilishtuka sana.
Nilishtuka, hajawahi kusalimia salamu alaikum wa rahmatullahi kwa namna ile. Asalamu alaikum, vipi? Inakuwa hivyo. Sasa mimi nikampigia simu, yeye mwenyewe kashangaa, anasema sijaamini, kwa sababu nimepiga mara ya kwanza
Nilishangaa mkisi.
Kweli?
simu, nimepiga mara ya pili, nimepiga mara ya tatu.
Alinipigia nikashangaa.
Nikaona kwanza nimetazama vitu vitatu. Nimetazama kitu cha kwanza, huyu anataka kufunga na mimi nataka kufunga. Ya pili nikasema huyu bado Muislamu, natakiwa kesho na kesho kutwa mimi nimlinganie.
Ndio.
La tatu nikasema mimi huyu mtu hatuzungumzi vizuri, japo hatukuna lengo kwamba mimi labda nilisema nimenuna au naye kasema, lakini kuliko hakuna kwa hapa kulikuwa kuna jambo.
Hatukuwa na maelewano mazuri.
Sawa, mimi nikasema ile jambo hebu nilitengeneze. Katika watu ambao tulikuwa tunazungumza vizuri ni yeye, hatukai tukapita tunasalimiana. Kwa hiyo nilichofanya hicho. Kwa hiyo mtu anatakiwa mwenyewe ajiseme na nafsi yake. Na hili jambo nimelifanya kwa ajili ya Allah. Kila kitu kitaenda taratibu. Ndio maana nasema usitake pupa katika mambo haya. Ukafikiri labda itataka mimi nikamchukua mke wangu, nimchukue huku, nimweke huku. Kuna vitu naviona binafsi tunavyozungumza tu naviona wenyewe vinakwenda sawa.
Vitakaa sawa tu.
Na Allah ananisaidia kwa hilo. Mimi cha muhimu ni kuomba dua. Allah, hili jambo nisaidie wewe, sina nguvu. Unajua katika mitihani haya ya wake wenza Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa anamkuta mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafariki, wake zake hawako sawa sawa moja kwa moja. Huyu ana hiki, huyu ana, ndio maana mmoja mmoja alianza kufa, akamtaka radhi mwenziwe, akawaita wenziwe, mimi naomba radhi jamani, hivi tusameheane, tumefanyiana hivi. Sasa naambia hawa wake zetu sisi tulikuwa watu wa dami si miaka mingi.
Inabidi
Tuombe Mungu na watu waombe Mungu, haya mambo yote yanakwisha, yanafika, fahali yanakwisha.
Inshallah.
Wangapi wamenunia na miaka 20 wakafika pale mwaka siku tatu tu wakazungumza na mtu mmoja akafa. Kwa hiyo madhali tuko hai, tuombeane uhai na tuombeane maghfira, na pia mtu mwenyewe ajirekebishe, sababu mimi nataka kufunga, afikirie hilo tu. Je, nataka nipate neema
Sawabu.
Ndio.
ya nguvu, neema. Sasa pale atajirekebisha. Hakuna haja lazima kumshikie mtu bakora umshikie, hauna ujanja.
Kweli.
Nasema tena, hakuna mwenye uwezo wa kumbadilisha mtu awe namna fulani. Angeweza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumbadilisha ami yake, angeweza Nabii Lut kumbadilisha mkewe, angeweza Saidina Nuhu pia kumbadilisha mke wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hawa watu ni wake zao kama mimi, mimi sijafika kwenye utume.
Haya, msikilizaji,
Kwa hiyo tunaotakiwa tuombeane dua.
Inshallah.
baada ya mimi kufika hapa nilimuita mfalme, lakini aliniambia hapana, usiniite mfalme. Baada ya kugundua kwamba ulikuwa ukijiita kidunia mfalme, ulijisikiaje baada ya kujua kwenye kidini zaidi?
Naona vibaya kusema kweli mpaka leo, kwa sababu aya inasema maliki nnas ilahi nnas, maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Naabudu iyyaka nasta'in.
Anasema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Maliki nnas, mfalme wa watu. Mimi nilikuwa mfalme wa shetani. Mimi mfalme wa nani? Maliki ni jina la Allah, lakini kwa sababu kutokujua, na mimi nilikuwa kama sijaitwa mfalme, astaghfirullah, najiona kama unanionea. Naona kama umenikosea, umenikosea, astaghfirullah, lakini Mwenyezi Mungu anisame kwa hili. Nimejiita jina lake, lakini bila kujua kama namtumikia shetani. Shetani alipumzika shekhe, mimi natengeneza vitu tu huku. Alamba alamba, shetani kapumzika, mimi ndo nacheza na watu.
Ana enjoy.
Mimi ndo nilikuwa na shetani, kazi ya shetani naifanya mimi.
Ndio.
Anakutumikisha.
Si jambo jepesi, msiniite mfalme. Mwenyezi Mungu mniombe dua nisame, maana na huyu shetani pia akae mbali na mimi.
Kuanzia sasa msimuite mfalme. Ndio.
Kwa sababu tukuite shekhe Alhaji.
Niite alhaji tu au ukiita ustadhi na ushekhe ni cheo, maana sijafika bado, lakini nataka nifike kwenye cheo cha ushekhe na ulama inshallah.
Alhaji Mzee Yusufu.
Inshallah.
Inshallah.
Nasoma na najitahidi kusoma, na watu nawahimiza wasome, watu wasishikiwe dini mikononi.
Kuombea.